Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tuko mitaa ya Kinondoni kwa T.I.D Top In Dar kwa ajili ya ma stories mob. Bwana bro T.I.D, inakuaje?
Safi tu.
Kwanza mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia muziki wako since I was a kid. Nimekuwa kwenye muziki wako, kwa hiyo I'm honored kufanya interview na wewe kwa siku ya leo.
Karibu sana.
Asante. Kwanza tukianza kuongelea jina la T.I.D, unajua jina la T.I.D limekuwa ni jina kubwa sana, Top In Dar. We believe you're still on top, lakini musically hatuoni ukiachia hit songs. Nini shida inasababisha you're mute this time?
Najipanga tu na albamu yangu, nimetoa ngoma, nitatoa ngoma na nitatoa ngoma tu mpaka utasikia. All you have to do is just calm down.
Na
Your job.
last week nimeona post ya watu ulikuwa na waziri pale, akawa jaribu pia naye kukwambia kwamba anatamani kusikia kazi yako. Unakutana na viongozi wakubwa kwenye serikali and they like miss your music. Hii inakupa picha gani kwenye game?
This is what I wanted. Wakati natengeneza miziki yangu nilijua kabisa miziki yangu itawagusa watu wa ngazi zote, watoto wakubwa, viongozi wa chama, viongozi wa serikali. Kwa kifupi, mziki wangu nilivyotengeneza haukuwa na maudhui ambayo yanahatarisha jamii au yanafundisha mambo mabaya au yana message mbaya. Kwa hiyo ndio maana ukakuta mziki wangu straight away umemgusa hata waziri, akaniuliza vipi sitoe. Lakini najua kabisa miziki yangu mimi si miziki ya kutoa toa kila siku. Mimi ni I'm a perfectionist. Kama nikitoa, it's my style, it's my tune, you'll get there. Kwa hiyo natumia muda mwingi sana kuandika na kutayarisha mziki wangu.
That's on point sana. Na mpaka sasa hivi upo kimya kwa distance. Unaionaje game?
Game naiona tu kama ilivyo.
Bongo Flava umekuwa ukilalamika inakufa. It's like the tone of tonation ya Bongo Flava inakwisha. And why do you think hii inatokea?
Kwa sababu watu wanajaribu kuugeza tamaduni za mziki wa watu wengine and kujaribu kuweka kwenye mziki wetu, which is not real. Ukienda hata Kenya utakuta bado mziki wao ni ule ule tu toka 2000 na ngapi. Hakuna wasanii wa Kenya wengi, wengi wasanii wa Kenya wanaimba kama miziki ya West, sio nani, hapana. Lakini sisi beats, they're trying to put this maneno fulani fulani ambayo at the end of the day it will not reach there. Content ni mbaya.
That's one point. Zaidi ya hiyo pia, one of the thing ambayo ime trend kuanzia last week ni ile swala la kusema kwamba hutaki kuitwa mnyama. Though ni jina ambalo umelikuza and this time wasanii wengi wanalitumia. Kinondoni sasa hivi ukisema unataka kwenda Kinondoni nakwambia naenda Unyamani, and it's like sasa hivi unataka kujiudhuru kulitumia hili jina. What's the bad impact imeleta mpaka inasababisha hii?
No, it's because imekuwa sasa kila mtu naye anataka kuwa na jina kama hilo. It's the right time. Nimetoka kwa Puff Daddy, nitakuwa Diddy sasa. So I think this is your name, guys. I gave you guys. You wanted to be like me. Now you be like me, but I'm one step ahead of you. Yeah, I'm one step ahead of you guys because you don't think.
Na kwa namna moja ama nyingine ishakuletea negativity kwa namna moja ama nyingine, ndio maana hutaki pia.
Yeah, jina tu lenyewe kwanza linavyosema mnyama, unakuwa overconfidence, you can do some bad stuff. Unaweza kugombana na watu because you have that spirit. Lakini performance wise inakuletea panic and then so me I refer like sasa hivi yani nime retire na sitaki uniite mnyama. Yani na wewe ndio mara yako ya mwisho kuniita mnyama kwenye hii interview. Wewe kama wewe.
Sasa so kuna nickname nyingine inakuja zaidi ya T.I.D.
I'm just top, top in Dar. You can call me top in short. Because you know watu wakiku appreciate sana wanakupa vyeo, wakanipa cheo kingine cha top, mkubwa wa kazi yani. Yeah.
So sasa hivi T.I.D taki kabisa unyama, ni Top and Die inatosha. Aside it, kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na mastaa wa Bongo, whereby kama kaka hao tunaweza tukapiga story tukajaribu kuwashauri na vitu kama hiyo. Mastaa sasa hivi wamefululiza sana kuwakataa watoto wao. It's like kila star utasikia bwana alikuwa na mtoto ule katemana naye, alikuwa na mtoto ule katemana naye, na mastaa wengine wanatajwa mpaka majina. Have you ever met the story kama hii?
Story kama hizo mimi kama mnyama Ambapo nilikuwa mnyama, information kama hizo zinakuja sana. Labda sasa hivi sababu nimeretire. I'm like the king of this area. Every information inakuja kwangu. Najua mastaa wengi sasa hivi wamekuwa successful. Wanasahau watoto wao. Mimi mtoto wangu naishi naye kila siku namuona. Siwezi kumwacha mtoto wangu. That's my blood. Ananihitaji mimi. Kama wewe mama unamwabandon mwanao, atakuwa na mama gani? Kwanza mbele ya society atajisikia yuko very very guilty. Wenzake, "Ah, my mama built me this, my mama told me that," and then yeah, at the end of the day hana kio. Imagine kuna mastaa wajua, masista du wakali tu wanashine, wanaendesha mipira mikali. Kama kuna mmoja huyu mkali kweli wanamuita sio Lulu Diva nani.
Lulu Diva.
Feeling ashamed. I'm ashamed like amemwabandon mtoto wake, yeye anakula bata tu kwenye magari mazuri nini, ana nywele za milioni 1, mtoto wake si ukamwacha wapi na house girl, and she doesn't even take care of the kid. Hatujui mtoto ana hali gani, hajui nini, anakula bata tu. And you know what I'm saying? This is bullshit.
And this is for real.
This is for real. Unaweza ukatafuta hiyo evidence, unaweza ukapigia simu hata house girl ambaye anakaa na huyo mtoto. Hizo mbona information zipo tu, si moja tu. Si moja. Mi top nakwambia kabisa, ukitaka ni mtoni shayo Sister Du na mtoni shayo, kwa sababu anaishi maisha ya kistar kabisa, amejisahau, anakaa Mbezi Ushuani nini. Of course she's a beautiful chick. There's a man who want to take of her. What about man who wants to take about the kid? Wewe unafanya maisha gani haya? Najisikia vibaya sana kwa sababu mtoto unamtia unyonge, anashindwa kufikia malengo yake. So whatever who you are, hata kama umekuwa ni star, basi star star gani? Hujafanya show hata Nairobi.
Na ni proof gani unaweza kutuambia ama wewe umejuaje mnyama kwamba huyu manzi nini amemtelekeza mwanae?
Kama nilivyokuambia, I'm the top in Dar. I'm like the top top guy, the top dude, the top shatter. Information comes to me. I don't follow information. So hiyo 411 wakati imekuja, and I came to realize like I've seen her driving nice car. We anavaa manywele kibao yale, sio manini, manywele ya bei mbaya. Mtoto wake anamtupa, anakaa na house girl. It's bullshit.
Na huyu mtoto ni wa nani? Yani baba wa mtoto
Siwezi kujua, siwezi kufahamu, and I'm not here to speak about her life, lakini nimekuja hapa kama tu mzazi ambaye anajali maisha ya mtoto.
anaweza kawa Rich Mavoko kwa sababu ameshawahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano.
Sidhani, unajua Rich Mavoko ndio na Lulu Diva, lakini unajua Rich Mavoko kidogo he's short and the girl is taller, so when they might get seen on a red carpet, kamera itakuwa inafanya blah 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 blah, you know what I'm saying? They doesn't fit each other, unajua eh? Yani Mavoko mkali ndio, lakini mtoto mkali sana, unajua yani ile they don't fit in a way. So I don't think kama Mavoko anaweza kama mtoto, alafu ni mkubwa sana. This can't be real.
Na mtoto anaweza kawa na umri gani labda?
Ah, mimi sifahamu mtoto ana umri gani because mimi sio mzazi wake. No, sina uhakika. I don't know for how many. Hizo information nimezipata recently tu kwenye 411 yangu. But she need to behave, you know what I'm saying? She needs to do things. Ache mambo ya kitoto.
Bana T.I.D amekutana nayo kwenye 411 yake. Amesema informations does hazifati, zinamfuata yeye. Aside it, wapo wengine ambao unawafahamu na wamefanya hii kitu.
Hiyo tu ndio imekutana na mimi and I felt so bad. I have to talk about it as a professional artist, as a father of this music. Nasema this is the father of Tanzanian music flavor. So as a father, I have the rights to speak about fellow young artists who coming up. Wasi, they should be doing that. It's a shame. Unatuharibia tasnia yetu, tunaonekana sisi ni watu ambao watu. Come on. If you're living that life, make your son or your daughter live that kind of life as well. Yeah, bwana.
That's some point sana. Back to point ya muziki. Dully Sykes ni mwanao sana. Ni mshikaji wako, huwa mnataniana sana. Moja kati ya vitu ambavyo wewe huvipendi ni mtu kumisuse kazi yako. Kwa mfano juzi ulipost kwamba hautaki Azam TV waonyeshe movie yako ile ya zamani ya Girlfriend,
In fact, si movie, walionyesha tu ni tangazo kidogo kama ka clip tu ambacho labda mimi kwa aina moja au nyingine sikuwa involved. Ukinionyesha picha yangu tu kwenye TV au kama ni nini, lazima nilipwe. Hiyo inajulikana internationally. So that's it.
Na kwa namna moja nyingine walikutafuta after that.
Hapana, hapana. Nafikiri tutatafutana tu, haina papara sana.
Dully kazi yake ile ya nasifiwa na madem na mame nini, wahesa, imetumika kwenye EP ya Harmonize akiwa amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond. Dully ni mwanao. Kwa namna moja ama nyingine kuna chochote unatamani kumwambia baada ya hii?
Dully amepita hapa sasa hivi na mmemuona, swali mtaka mumuulize wenyewe. I'm not here to speak about other people's. I'm not here to
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.